Jina naitwa James Adam Mnali, mzaliwa wa Mpindimbi. Mwaka jana mwezi wa 9 nilikutwa tu ghafla mguu na madhara, unawasha, mara mwisho wake kafumuka kidonda. Nimepata shida zote zote, hakuna wa kunisaidia wala nini wala nini. Mwandishi habari akaja, lakini baadaye akampigia simu mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya akasema nikuta asubuhi hapa. Kweli asubuhi yake leo mwandishi alienda kwa mkuu wa wilaya, maamuzi ya mkuu wa wilaya akasema tunaondoka na gari mbili tukamtoe huyo mgonjwa tumpeleke hospitalini Mkomaindo. Kweli walikuja wakanichukua wakanileta Mkomaindo, jambo ambalo namshukuru Mungu, pia namshukuru mkuu wa wilaya, pia nawashukuru madaktari wa hapa wote, pia nawashukuru maafisa ustawi wote kwamba walinipokea bila unyanyaso mpaka kufikia hivi. Maana yake nimepata operation na nina unafuu. Pia tu niongee tu, uponyaji umeingia tayari. Mungu awabariki watu hawa, abariki wilaya yetu, abarikiwe mkuu wa wilaya na wafanyakazi wake. Pia na maombi sasa kuomba serikali, hata mtu binafsi ajitokeze, ili kwa sababu nini, sasa hivi huu mguu miguu yote sina, jinsi gani nitatembea? Ninaomba tu nifikiriwe nipate jinsi ya kutembea mguu wangu.
Kwa majina naitwa Ali Abdalla Salum, nikitokea Masasi hapa hapa mtaa wa Wapi Wapi. Nafikiri nimekuja tangia juzi kuja kupata matibabu ya mfupa, nilivunja mguu nikiwa Kigoma, lakini nilipofika hapa nimepokelewa vizuri kwa kweli, na nikafanyiwa operation huu mguu, na nafikiri uko sawa tangia juzi mpaka leo hivi. Jana wamekuja kuniona madokta, basi wakaniambia unaendelea vizuri, anza na mazoezi. Kwa hiyo hivi hapa mliponikuta natokea kwenye mazoezi. Kiukweli nimefurahia huduma zao, nimeenjoy. Hata wakati nashughulikiwa, nimeshughulikiwa vizuri, ikiwa tunapiga story mpaka wamekuja kumaliza, wakanileta hapa wodini.
Kwa majina naitwa Fahamu Yusufu Mpunjile, natokea Nandete, wilaya ya Nanyumbu. Nashukuru kufika kwangu hapa baada ya tatizo langu la kuvunja mguu, nimepata huduma safi inayostahili. Nimefika juzi kati, nimefanyiwa huduma jana, nimefanyiwa huduma juzi. Kwa kifupi huduma nimeridhika naye, maana nimefanyiwa ile huduma, kwa sasa niko vizuri, na pia jana nimeanza kufanya mazoezi. Kwa kifupi naona tu afya yangu njema.
Jina naitwa Dr. Salum Bakari Gembe, mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Masasi. Kwa kweli tulikuwa na utoaji wa huduma za kibingwa takriban wiki nzima. Tumeweza kuwaletea wananchi huduma kwenye level ya primary health care, kwenye afya ya msingi, zile huduma ambazo zilikuwa hazipatikani hapa Mkomaindo hospitali. Tumefanya jitihada tukishirikiana na wafadhili wetu wa Enzkreis wa Jerumani ambao wametuwezesha kuweza kupata madaktari kutoka Mbeya Referral Hospital, na hatimaye tumekaa nao hapa kwa wiki nzima na wameweza kutoa huduma za upasuaji wa mifupa na huduma ya mama na mtoto. Wataalamu wao walishirikiana na wataalamu wetu ambao wako katika hospitali ya Mkomaindo, na lengo hasa ni kutoa huduma kwa wale wanajamii wa Masasi, halmashauri ya mji wa Masasi, ambao hawawezi kwenda kupata huduma hizi na hawana uwezo wa kipato wa kuweza kusafiri kwenda kwenye hospitali za rufaa. Ni katika hii wiki nzima waliweza kuhudumia takriban wagonjwa 25 ambao walipata huduma mbalimbali za kibingwa. Toa sapoti kubwa kabisa ambayo uwekezaji mkubwa ulifanyika Katika upande wetu wa afya, uwekezaji mkubwa uliofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika idara yetu ya afya, lishe na ustawi wa jamii. Kwa kweli tunashukuru sana hao madaktari waliokuja kutusaidia na zoezi litakuwa endelevu, na tunashukuru wananchi ambao wameshiriki. Tunategemea ili zoezi liwe endelevu, na vile vile tunategemea kupata madaktari bingwa wetu ambao walienda kusoma na baadhi wameshaanza kurudi ili huduma za kibingwa ziweze kuendelea kutolewa hapa. Mimi binafsi naishukuru watumishi wenzangu, nashukuru wananchi wa Masasi na vile vile namshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wangu ambao wananisimamia katika idara ya afya lishe kuanzia ngazi ya halmashauri pamoja na mkoa, level ya TAMISEMI ambao wanatusimamia ili tuweze kutekeleza haya majukumu.